Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Uwanja wa KMC Complex Mwenge, wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Nipo na Dossa hapa, mshabiki wa Young Africans, na yeye ameutazama mchezo wa Simba. Dossa, umeutazama mchezo wa Simba dakika 90, tuusifu ubora wa Simba ama ni udhaifu wa Dodoma Jiji?
Vyote sawa. Vyote sawa. Vyote sawa. Lakini aliyepata lazima apongezwe na ashukuriwe. Lakini huwezi ukafananisha ubora wa Simba na ubora wa Dodoma Jiji. Tofauti kabisa. Wote performance for Simba Sports Club. Wamecheza vizuri sana.
Wamecheza vizuri sana baadhi ya wachezaji mmoja mmoja wa kikosi cha Simba. Tuanzie na Jean Charles Ahoua, magoli 12 mpaka hivi sasa na assist takriban 6. Ni wazi kwamba ni MVP mtarajiwa.
Sitaki kumaliza maneno, lakini nakumbuka nishawahi kuzungumza sana issue ya Charles Ahoua. Nikasema kama akiendelea hivi hivi, sioni mtu wa kumpa ushindani kwenye tuzo ya MVP. Sioni mtu wa kumpa ushindani kwenye tuzo ya nani? Leo nimeona amerudia kukifanya kile ambacho anapenda kukifanya. Kwa hiyo kwangu mimi sitaki kumzungumza sana, lakini akili itangamua na muda utafanyaje? Utaamua. Kwa hiyo kwangu mimi niseme Charles Ahoua wote performance, Kibu Dennis wote performance, Elia Mpanzu. Issue Elia Mpanzu shie kuzungumza sana ndugu zangu wa Sanga TV. Kwa hiyo leo mtanisamehe. Lakini mimi ningelikuwa muamuzi, basi ningetafuta sababu yoyote ya kumpa red card Elia Mpanzu.
Ungekuwa mwamuzi?
Ningetafuta sababu yoyote ya kumpa red card Elia.
Ukiwa unamaanisha nini Dossa?
Wote performance.
Red card imeingia kwa nini?
Nimesema mimi ningelikuwa muamuzi, ningetafuta sababu nyingine yoyote ya kumpa red card Elia Mpanzu. Yaani ningetafuta tu sababu, bwana Elia Mpanzu leo umenitukana.
Kwa namna performance aliyoionyesha.
Brother, narudia tena kusema inawezekana Elia Mpanzu asifikie viwango vya wachezaji fulani, lakini wote player kwenye ligi yetu.
Kibu Dennis kambani magoli mawili, amekaa kwa muda mrefu sana hajafunga. Ni hali halisi tunaweza kutumia maneno kwamba huyu ndio Kibu ambaye tunamjua sisi.
Ya, nimempongeza Kibu Dennis kwa namna moja ama nyingine. Of course kwa sisi ambao tumecheza mpira vichochoroni tunaona ni situation gani inatupata pindi ikiwa tumezoea kufanya mambo ambayo tumeyazoea. Kibu Dennis amezoea kufunga. Kabla hajaja Simba alikuwa Mbeya City, I think alikuwa anafunga sana. Kwa hiyo hivi sasa anachokifanya yeye ni marejeo tu. Kwa hiyo naweza nikampongeza kwa namna moja ama nyingine, lakini pia amejitahidi sana. Na ninafikiri kama matukio yakingamua vizuri, kama kamati ya tuzo itikia vizuri, atakuwa man of the match leo Kibu Dennis.
Kibu Dennis pengine kwa Simba huu ni mchezo wake wa ligi kuu wa kwanza tangia Seb ama aote nyayo katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ni wazi kwa namna ambavyo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa ulivyo. Dossa, Simba anatoka kwenye dabi ambayo ilikuwa na mushkeli, mchezo wake wa ligi kuu wa kwanza tangia atoke kwenye dabi ni dhidi ya Dodoma Jiji. Umegundua kitu gani kwa namna ambavyo dabi ya Kariakoo ilivyoota mbaa?
Issue ya dabi imeshakwisha. Issue ya dabi imeshakwisha. Hatuwezi tena kuzungumzia. Nafikiri tusubiri taratibu na kanuni za bodi ya ligi pamoja na TFF wake. Kama wakiamua kupanga tena tutacheza, kama wakiamua kupanga itakuwa imeisha. Lakini Kibu always huwa ni mchezaji mzuri.
Kwa namna ambavyo
Kuna watu, sikiliza Sanga, Bipo TV sikilizeni. Kuna watu wanaamua kutukana tu bila sababu. Lakini kuna baadhi ya binadamu nilishai kukwambia uwanjani ni bora ukumbane na Lionel Messi wawili. Sikiliza vizuri.
nasikiliza Dossa.
Sikiliza vizuri. Uwanjani ni bora ukumbane na Lionel Messi wawili kuliko kukumbana na Kibu Dennis mmoja.
Dossa, naomba urudie kauli yako ambayo unaizungumza.
Sikiliza Bipo TV. Nimesema uwanjani ni bora ukumbane na Lionel Messi wawili kuliko kukutana na Kibu Dennis mmoja. Unajua sote tunafahamu kwamba daraja la Lionel Messi ni daraja kubwa sana kwenye mpira wa miguu duniani.
Na ukaweka Messi wawili kwa Kibu mmoja.
Sikiliza. Sikiliza. Lionel Messi sifa yake kubwa lazima akupite. Lionel Messi sifa yake kubwa lazima afanyaje? Akupite. Na Lionel Messi akikupita 99% atafunga goli. Huyo ni nani?
Lionel Messi.
Lakini Kibu Dennis ana sifa ziada. Anaweza akakupita na anaweza akakuachia majeraha. Lionel Kibu Dennis. Ndio maana mimi nikasema bora ukumbane na Messi kuliko kukumbana na Kibu Dennis. Kwa sababu Kibu Dennis atakupita alafu atakuachia majeraha. Atakupiga konga, atakupiga paja, atakupiga kumbo, lakini amefanyaje? Amepita. Lakini Messi atakuja atakurai kidogo, atapita, atenda zake. Kwa hiyo bora kukumbana na Messi kuliko nani? Kibu Dennis.
Kwa namna ambavyo Young Africans walimsajili Ikangalombo, Simba wakamsajili Mpanzu. Kwa namna ambavyo tuangalie watu wawili Dosa. Simba kwa Mpanzu lakini Young Africans kwa Ikangalombo.
Kwanza Simba ndio wa kwanza kumsajili Elia Mpanzu. Na kuweka sawa hapo ndugu zangu waandishi. Simba ndio wa kwanza kumsajili Elia Mpanzu. Kisha Yanga African wakaja kumsalia Ikangalombo. Ikangalombo bado hatujaona impact yake moja kwa moja kutokana na mechi chache sana kwenye ligi yetu. Lakini no doubt, kiwango anachokionyesha Elia Mpanzu. Kiwango anachokionyesha Elia Mpanzu. Wenyewe wana Simba wanamwita Volcano.
Bwana Jibi nimemwona Jibi.
What a player brother. What a player brother.
Jibi kwa namna ambavyo dakika 90 umezitazama Dosa, Jibi ameota mbao.
What a player.
Tuangalie msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa ulivyo ni juu kilele wananchi Young Africans alama 1. Mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa kwa upande wako zimekuwa ni ligi aina gani?
Yeah, title league. Ligi ngumu. Ligi ngumu. Bingwa bado hajafahamika. Bingwa bado hajajulikana. Mwanzoni kwa tumezoea baada ya mechi 10 bingwa anajulikana. Mwanzoni kwa tumezoea baada ya mechi 5 bingwa anajulikana. This time msimu umekuja kitofauti kabisa. Naiona kabisa ligi ambayo itakuwa na ushindani zaidi kuliko ligi nyingine yote. Kwa sababu mpaka sasa kuna mechi zaidi ya 6 7 lakini bado bingwa hajafahamika. Yanga iko juu kwa alama 1, Simba amezidiwa alama 1. Bado vita ya ubingwa ni mechi sana. Kwa hiyo ni rahisi shabiki wa Simba kusema wao watakuwa mabingwa, lakini vile vile ni rahisi shabiki wa Yanga kusema Yanga atakuwa mabingwa. Yanga atakuwa mabingwa. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa ligi nani ataamua kuwa bingwa wa msimu.
Mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao umegailishwa hivi sasa huenda ukaupa ugumu katika mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa kwa namna ambavyo unaimulika. Dabi kuahirishwa huenda ikawa ni ngumu sana kwa namna ambavyo kuamua ligi kuu, kuamua bingwa ligi kuu hivi sasa. Dosa, kwa namna ambavyo unaimulika ligi.
Hatuwezi kuizungumzia dabi for this time. Dabi tunaweza tukasema imeutambaa, lakini dabi ina taratibu zake. Kwa hiyo itakapokuwa dabi imerudi tutakuja kuizungumza.
Kwa namna tuzungumzie kama dabi ipo itachezwa. Young Africans anashinda, Simba anashinda. Nikakuuliza kwamba mchezo kugailishwa huenda ukaupa chachu kwa namna ambavyo mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kama patakuwa na namna yote itafanyika, dabi ikachezwa, basi mechi hiyo ndio itaamua nani bingwa msimu huu. Lakini naheshimu sana mawazo ya viongozi wa Yanga, naheshimu sana mawazo ya viongozi wa Simba, kwa sababu kila mtu ameamua kusimama kwenye misimamo yako. Lakini tukija kwenye uhalisia, tunahitajika kuipata mechi ya dabi ya Simba na Yanga ili kung'amua nani atakuwa bingwa. Tunahitaji mechi ya Simba na Yanga moja, sisi kama mashabiki wa Yanga, sisi kama wadau wa mpira nchini Tanzania, kupata ladha sahihi ya mpira wetu wa Tanzania, lakini pia kupata tafsiri sahihi kwa nini tunasema ligi yetu nafasi ya 4, ya 5, ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ndio maana nikasema bado ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania bado mgumu.
Namba za wachezaji wa Simba zinazidi kuwa kubwa kuliko namba za wachezaji wa Young Africans. Steve Desse Mukwala naye pia ameingia kambani. Kuna namna ambavyo mbio za ufungaji bora hivi sasa zinazidi kuwa mbio nzuri kwa hizi vilabu viwili, Simba na Young Africans.
Tusimkatie mtu tamaa, tunaweza tukasema hivyo, tusimkatie mtu tamaa. Mwanzoni tulimdharau sana Jisi Mukwala, mwanzoni tuliwadharau baadhi ya wachezaji wa Simba, lakini for now wamevuka kama vile mvuke wa kifuu, na wao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora, na wao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora, na wao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kiungo bora. Kwa hiyo kwangu mimi bado neno langu ni lile lile, tusubiri mwisho wa msimu ndio utakwenda kuamua ni nani anastahili kuwa MVP, ni nani anastahili kuwa nani kipa bora, ni nani anastahili kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Lakini ndugu zangu wa Sanga TV, kuna neno nataka niseme na Bipo TV.
Neno gani?
Bodi ya ligi na TFF itafute namna nyingine ya kuweka utaratibu wa mechi kuchezwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tunavyoongea mimi na wewe ligi inasimama mpaka hivi sasa tunaonana Aprili.
Itakuwa ni jambo jema sana kwa sababu wakati mwamuzi anaweka cooling break, wachezaji wengi wa Simba
Wachezaji wengi wa Simba.
hawakufunga. Kwa hiyo kile kitendo cha wao kwenda pale kupata maji, kitendo cha wale pale kwenda kupata ile pumziko, wanakuja na energy ya kutosha kwenda kuelekea kupambana na nani? Na Dodoma Jiji. Na ukiangalia kwenye cooling break wachezaji wengi wa Dodoma wamefanyaje? Wamefunga. Kwa hiyo hii inawezekana pia ikawa sababu
Dosa, unamaanisha wachezaji wa Simba kuto kufunga huenda mechi imekuwa rahisi kwa upande wao?
ya, inawezekana nikasema hivyo kwa sababu wana nguvu, kwa sababu wameshiba, lakini kwa sababu pia hawana kiu ndani ya mchezo. Unajua ndugu zangu wa Sanga na Bipo TV, ndani ya uwanja leo palikuwa na jua kali sana. Ndani ya uwanja palikuwa na jua kali. Ndio maana nikasema kitendo cha wachezaji wa Simba kutokufunga pia kimechangia kwa kiasi kubwa leo Simba kupata ushindi wa chuma 6-0.
Dosa, shukrani.
Asante sana.